Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi naitwa Eli, naomba ungane nami kwa kusubscribe chaneli yangu. Na ebwana, kama kawaida yetu basi ni kukusanulia zile habari usizozifahamu. Na leo tupo katika upande wa michezo. Tukiongelea michezo basi tunaenda kuangalia ule mchezo wa fainali ya Mapinduzi, ambapo mchezo huo ulipigwa kati ya timu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania dhidi ya timu ya soka ya Mtibwa inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Na timu ya soka ya Mtibwa imefanikiwa kuibuka mabingwa wa Mapinduzi kwa mwaka 2020. Ifahamike kwamba Mtibwa Sukari wao waliingia fainali baada ya kuwatoa timu ya soka ya Yanga kwa mikwaju ya penati, na ndipo timu ya soka ya Simba napo ikafanikiwa kuingia baada ya kuwatoa Azamu kwa mikwaju ya penati. Na ifahamike kuwa katika mchezo wa fainali timu ya soka ya Mtibwa kutoka kule Morogoro Manungu imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limepatikana katika kipindi cha kwanza likifunga na kiungo anayefahamika kwa jina la Awadhi Juma. Na ifahamike kwamba baada ya kutokea matokeo hayo au baada ya timu ya soka ya Simba kupata matokeo hayo, mwekezaji mkuu wa timu ya soka ya Simba Mo Dewji akaamua kujiuzulu. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika maneno yafuatayo: Ni aibu Simba kutoshinda baada ya kulipa mishahara inayokaribia takriban bilioni 4 kwa mwaka. Najiuzulu kama mwenyekiti wa bodi na kubaki kama mwekezaji. Kwa hiyo Mo Dewji yeye ameamua kusema kwamba yeye kajiuzuru kama mwenyekiti wa bodi, hatahusika tena na kitu chochote katika Simba, lakini atabaki kuwa kama mwekezaji mkuu wa timu ya soka ya Simba na ataendelea kuwekeza fedha zake katika timu yake ya soka ya Simba. Pia akafunguka na kusema kwamba Simba nguvu moja na nitatia nguvu kwenye miundombinu na soka kwa vijana, kwamba amesema yeye Simba ni nguvu moja, watabaki kuwa na nguvu moja. Pia ataendelea kutia yani nguvu yake ama ataendelea kutia effort yake kwa vijana, ni kukuza vipaji. Maneno hayo yaliandikwa na Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter. Basi baada ya kuandika maneno hayo, kuna baadhi ya wadau wametoa comment ama huyu wamedondosha maoni yao kuhusiana na kitendo hicho cha mwekezaji mkuu wa timu ya soka Simba kujiuzulu. Basi huyu ni Ndili wa Mizega amesema maneno yafuatayo: Naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina hakika kama kufanya busara katika hili. Hela zinunui ushindi, ni haki yako kulipwa kwa kazi wanayoifanya. Please brother, usifanye hasira, huu ni mpira tu na matokeo yako matatu. Naamini utalifikiria tena uliloamua. Hayo alikuwa ni maneno ya Ndili wa Mizega ambapo alidondosha katika pale ambapo aliposema Mo Dewji anajiuzulu, na yeye basi kwa chini akadondosha komenti zake kuona kwamba hajaridhishwa na kitendo alichoamua mwekezaji huyo, kwamba ni matokeo tu uwanjani hapo mawili matatu. Pia kama mdau basi naye tunaomba udondoshe komenti zako chini hapa kwenye video hii unapoitazama kuhusiana na kitendo hiki alichokifanya Mo Dewji. Je, ni kweli ama unamshauri vipi, au ni hasira tu kwamba matokeo yapo hayo, ama wewe unaongelea vipi mchezo ule, kikosi kilikuwa kimefiti au kikosi kilikuwa hakijafiti? Pia basi mwenzako akinyolewa unatia maji, na tunaweza tukasema kwamba timu ya soka ya Yanga nao wakatia neno katika hili. Unajua Yanga wamesemaje? Yanga bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wakamposti huyu kiungo wao Patrick Shishimbi ambaye ni captain, na wakaandika kwani sisi na wao tunarudiana lini? Umeona Yanga ni kwamba wanataka kama warudiane na Simba hivi baada ya kuona Simba wanasuasua na kuacha ubingwa pale maeneo ya Zanzibar na kuachia timu ya soka ya Mtibwa. Basi nao Yanga wakasema kwamba kwani wao na sisi tunarudiana lini? Kitendo hicho kimepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Yanga, yani kwamba Yanga wanatamani tena kurudiana na Simba kutokana na kitendo walichokifanya kupoteza katika mechi dhidi ya Mtibwa. Na ifahamike kwamba kiungo wa Mtibwa anayefahamika kwa jina la Humudi alisema kwamba timu wanayoiogopa katika mashindano ni Yanga na fainali yao ilikuwa ni ile siku walipocheza na Yanga, na leo akathibitisha hilo baada ya kushinda goli moja lililopatikana kipindi cha kwanza kupitia Awadhi Juma. Kama wewe mdau wa Simba, tunaomba udondoshe komenti zako. Je, ni kweli yani Simba inasua wapi? We kama mdau unaona wapi Simba inasuasua, ama unaishauri vipi klabu ya soka ya Simba? Nani atoke pale, nani aongezwe? Na kama utakuwa umependa video zetu basi tunaomba usubscribe. Mimi nilikuwa ni msanuaji wako Eli, tunaomba usubscribe bila kusahau kucomment kilichotokea siku ya jana. Mimi na Sauna tunakusema bye.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.